Kwanza naomba radhi, tulikubaliana tukuwe na mazungumzo na baadhi ya watu Dodoma leo na nilikuwa nimalize kukutana na watu majira ya saa 11 jioni, lakini kwa sababu zilikuwa nje ya uwezo wangu ikalazimika kuondoka Dodoma saa 10:30 ya jioni jana kuelekea katika jiji la Dar es Salaam. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama Dar es Salaam na nimeacha vipimo Dodoma. Kuna binti mmoja pale tunaelewana naye, hupenda kuniita mimi mzazi wake, nikamwachia yeye. Kwa nilikuwa naomba unipigie simu nikupe namba ukachukue kipimo, upime, unitumie. Hili ndio lilikuwa ombi langu kwenu baada ya kuwaomba samahani kwa dharura niliyoipata. Leo naongea na wewe, nipo Magomeni, Dar es Salaam ofisini, na nitaendelea na kazi hiyo, lakini ningetoa wito kwa watu wa vitamin ya watu wa grupu positive ambao mstari wao uko wiki sana. Tuwasiliane tuone tunafanyaje kulimaliza hilo na kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mazungumzo yangu ni nukta mbili tu. Nukta ya kwanza, kuomba radhi kwa sababu tulikuwa tukutane majira ya saa 10 Dodoma, lakini nikapata taarifa TR Msigwa unatakiwa Dar es Salaam mapema sana, na nikaona sina njia nyingine isipokuwa kufanya hivyo. Na nashukuru nimefika salama na nimezungumza na wadau vizuri. Nikaona nitoe taarifa hii, kwanza kuomba radhi, lakini pili kwenda pale kuchukua vipimo ili muweze kupima na muweze kunitumia kwa njia ya WhatsApp. Nukta ya kwanza hiyo. Lakini nukta ndogo ya mwisho, kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo au zinazojulikana kwa wengi, wanasema wanapima kwenye Bioline alafu Unigold inathibitisha. Kama hivyo ndivyo, basi twende moja kwa moja kwa wale wa vitamini group B positive au O positive ambao ukitoboa damu yako inasambaa, hawa wanachelewa kupona. Basi tutumie hiyo Unigold ambayo iko sawa ili tuone tumefanikiwa au hatukufanikiwa. Lakini nachofarijika, waliotumia vitamini C ambao niliwaelekeza kwenye wagonjwa 30 ni wagonjwa watatu. Huenda na leo ningepata mwingine Dodoma, lakini imetokea hiyo ni watatu na iko wiki sana kwa muda wa siku 3 tu. Kwa hiyo tutaongeza siku 7 ili tupate jibu la kutosha. Kwa hiyo kama Dar es Salaam yupo mtu wa namna hiyo, ni vyema tuonane tuweze kujua nini cha kufanya. La mwisho ni kujulisha niko Dar es Salaam na naendelea kufanya shughuli zangu katika mkoa au jiji la Dar es Salaam la kibiashara. 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.